Wewe unaumwa? Wewe sinaongea na wewe, una matatizo gani?
Hivi mama, naomba nikuulize kitu. Hivi Dolegumba nani hasa? Naomba kujua. Dolegumba nani kwako?
Dolegumba namchukulia kama mtoto wangu, na maana kama ulivyo wewe.
What? Mtoto wako? Hivi mama we, hujisikia hata aibu kabisa unavyoniongopea mimi? Eh? Hauoni hata aibu kabisa unaniongopea? Yaani unanidanganya kabisa kama mtoto mdogo. Hivi mimi unachukulia kama sina akili? Eh? Sasa kwa taarifa yako, nimekuona mimi kwa macho yangu. Nimekuona wewe na yule mpumbavu yule, mpumbavu mjinga mjinga unayemuita mwanao. Kwa macho yangu mko baba mnanyweshana soda. Na yeye alikuwa mpumbavu, halina hata akili, utovu wa nidhamu, hata alijielewi kabisa, linakaa linakula bati na relax na mama mwenzake.
Kwa hiyo ulitaka tunyoshane togo? Ulitaka nipe togo? Nisikiza nikwambie. Tena umenisaidia sana, maana nilikuwa natafuta njia ili nikutambulishe. Umenielewa? Haujanizaa, nimekuzaa. Umeelewa vizuri? Kuanzia leo Dolegumba ni baba yako.
Mmechanganyikiwa eh?
Unarudi na mambo yako.
Mama, hivi umechanganyikiwa eh?
Utaenda kula. Usinisumbue.
Ah, shit. Dolegumba, why Dolegumba? Mama. Oh shit. Wewe Dolegumba. Kufa. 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 Hivi familia yetu unaionaje? Eh? Familia yetu tunaichukuliaje hasa? Familia yetu tunakuuliza unaionaje?
Oa, oa.
Oya, oya nini kitu gani?
Nini mwanangu?
Familia yetu unaionaje?
Nini?
Eh?
Tulia mwanangu, tulia basi. Wewe vipi? Mbona sikuelewi mwanangu, unakuja unaleta ugomvi.
Unajifanya hujui? Unajifanya hujui Dolegumba?
Kamondo, mimi nimefanyaje wewe?
Hivi kwanza bado wewe familia yetu unaichukuliaje kwanza? Mimi nachukuliaje? Mimi mkubwa namchukuliaje eh?
Mimi respect mzee baba nini?
Hivi Dolegumba, umekosa msichana wa kutembea naye hapa mtaani, mademu wote hawa. Ukawa ni bora utembee na mkubwa wako.
Kamondo, usipende kusikiza maneno ya watu. Mimi najiheshimu. Halafu naheshimu familia yenu.
Kaa kimya, nyamaza.
Mimi siwezi kutembea bi mkubwa bwana, mbona unataka kunivunjia heshima?
Dolegumba, kwa mimi ni chizi. Mimi ni chizi nakuuliza, nimekuona kwa macho yangu mwenyewe. Uko baa unakula bata tu na bi mkubwa, unakula bata tu na mama mwenzako, au sio? Nimekuona mwenyewe kwa macho yangu, usibishe.
Mimi naomba nikuweke wazi. Kwa sababu wewe mwenyewe umejionea na ushajua. Yaani jipu kama jipu limepasuka. Unajua si? Mimi kwa kweli natembea. Na unavyoviona humu ndani, ma champagne champagne, ma flat screen, ma bien bien, masofa, mapazi ya nini, kila kitu unachokiona humu ndani ni uwezo wa bi mkubwa. Na wewe unajua kabisa mimi sina kazi, unapita nilikuwa naishi.
Ah, unatamba sio?
Ah, sio kwamba natamba, mimi nakwambia.
Dolegumba unatamba? Nakuuliza unatamba Dolegumba, si ndio?
Wewe sio kunilaumu mimi. Hivi bi mkubwa na unene wake ule utafikiri kibanda cha kusajili laini. Umri mkubwa utafikiri kobe. Leo nakuja kunilaumu mimi. Unatembea bi mkubwa, unatembea bi mkubwa. Hivi hujui kwamba bi mkubwa ndiye ana makosa kumchagua kijana kidogo akaacha wazee? Mwenye akafuata six pack bwana. Unajua zile.
Ah, kwa hiyo unatamba.
Ah, sio kwamba natamba.
Unatamba Dolegumba, si ndio? Ah, sasa. Nisikilize kwa makini. Nisikilize vizuri. Naomba uachane na mama yangu. Naomba uachane na mama yangu Dolegumba.
Okay, fine. Mimi nakuelewa sana. Wewe ni msela wangu, wewe ni mwanangu. Wewe ni chafu yangu mimi.
Mimi siwezi kukukera na sipendi kukuona. Na nakuahidi kuanzia leo mimi sitembei na bi mkubwa tena. Unajua sasa? Ila mimi tangia sasa hivi ninavyoongea, mimi nitaanza kutembea na wewe.
Unasemaje? Unasemaje Dolegumba nitakupasua? Nitakuumiza, nitakupasua Dolegumba. Alafu unalala wewe, sio bure. Unalala ya baba yako wewe. Sasa endelea kutembea na bibi mkubwa afu utaona nitakachokuonyesha.
Mimi ngoja nikwambie ukweli, wewe mwanangu, sawa? Mimi tunaweza tukakaa hivi, lakini tukiachana kidogo, naweza nikafanya mambo mia kwa wakati mmoja. Mimi na mademu kibao, yaani mimi nachanganya watoto, wamama, saizi ya kati, sio jua saa 12 kule wazee nachanganya. Kwa hiyo hata kwenye simu yangu mimi siwezi kuacha message hata hii, nabakishaga za Tigo tu. Unajua? Kwa hiyo mimi siwezi kukutambulisha ambayo sijachagua kwamba ni huyu. Kwa hiyo siku nikipata nikasema katika hawa wote hawa mimi nachagua mmoja, nitakwambiaga, lakini kwa sasa hivi wewe kula kulu.
We, nenda wapi? We mbwa we, mnyima laana, mkosa laana, mjalaana, uliolaaniwa na laana za baba yako na bibi yako, pumbavu, unakwenda wapi? Eh? Unakwenda wapi? Hapa kwako hapa.
Oya, sikiliza mwanangu KAMONDO, unajua mimi hapa sijakufuata wewe. Wala hapa hujaniita. Mimi nimekuja kajiita bi mkubwa.
Wewe una akili ni pumbavu kabisa, mtoto wa kiume wewe. Nisikilize vizuri. Naomba unisikilize tena kwa makini. Hapa mimi ni nyumbani kwetu. Tunaona vizuri? Naomba utoke. Sitaki kuona hapa. Wewe pumbavu ni? Nenda baba yako hapa kwetu hapa, nyumbani kwetu hapa.
We Kamondo, we Kamondo wewe. Umeanza lini tabia kuzuia wageni milangoni? Eh? Kwani kakufuata wewe huyo? Aye, hebu mwache babako aingie ndani. Yo. Mitoto mingine laana kabisa hii. Mtoto mmoja kama nimezaa dunia kitu gani?
Yaani unajua leo nina furaha.
Yaani nina furaha sana. Yaani sipati picha kama ungeona ndani ya moyo wangu. Kiukweli umenifanyia vitu vingi sana ambavyo mtu mwingine yote asingeweza kunifanyia. Yaani vile unavyonifanyia, kama hicho unachonifanyia na wengine wangekuwa wanafanyiwa, nadhani wangekupa hii, yaani wangekupa hata hichi ninachokupa mimi ni kidogo. Kiukweli yani unanifurahisha. Yaani unanifurahisha mpaka moyoni. Na kupitia hicho unachonifurahisha, nami leo nataka nikufurahishe. Si unajua ile miradi yangu?
Mimi najua baadhi.
Utaijua mingi zaidi ukiendelea kunifurahisha. Lakini kwa hapo ulipofikia, nami nakuambia kuanzia leo nataka usimamie ile baadhi ya miradi yangu.